Platform Show.
Platform Show.
E bana, mi naitwa Q Breezy, ukipenda nite boy msafi, mzazi wa mavazi, mkali wa hizi kazi. Wanaonijua vizuri wananitaga Vua Va OG. It is what it is, man. E bana, nikusanue tu na we msanue mwenzako. Tunafanyaje? Ni mambo ya platform show. Usikose, kaa chonjo, tutakupa burudani, tutakupa yale maadini kemkem nini na nini. Usisahau pia kusubscribe kama tunavyofanyaga Wanyamwezi, yani tuna swing. Unajua kuswing wewe? Tuna swing. Usitoke.
Platform Show.
Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show in Shobab Kubwa Mwana now. Of course in platform show shoringa kugira ishobora kuguha update zigize entertainment yo iwacu mu Burundi ya 257 mvuze ko of course mavuze za update zonga iwacu mu Burundi. Yes, today muri platform show muri kumwe na Eggy Exot, the real special boy from FAP. Behind the camera of course ni Juma Cristiano Mreno. Rwanda kwa kabili niko pamoja na QBoy. Alafu mwisho utaongezea Msafi. Baba vipi bro?
Ah, haina noma, haina noma. Mimi nasemaga asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Yani kinachofanyika leo kifanye leo, ukisubiri kesho umechelewa.
Basi umefeli.
Ndio.
Yes, mbona ndi kuwe na QBoy Msafi. QBoy Msafi, tuambie kwanza, tumekuona Burundi, kipi kimekuleta Burundi? Ama unapita tu ama vipi? Unakuja kuandaa show collab nini ama vipi?
No, kiukweli nafikiri nilishukia airport ya Burundi. Naelekea Kongo, nina show Kongo pale Uvira kwa Kasenga. Yani kwa Kasenga pale ndo kwenye Christmas pale Xmas lazima wanasema tunachinjia Kongo tunazika Kigoma.
Goma. Mwisho wa siku QBoy anaelekea Uvira na baadaye tutamkuta kule kwenye Kigoma. QBoy, hii safari imekuwa ndefu sana mwaka 2019 QBoy akifanya kolabo nyingi vile vile mangoma na nini na nini, na ukaendelea kugaragaza ule ubabe wako kwenye kazi yako ya muziki. Hiyo tuambie kitu gani ambacho baada ya kutoka WCB, kitu ambacho kigani ambacho uliona kimekuwa kikunyima raha kwenye game lako huu mwaka ambao hivi karibuni utamalizika?
Yani kitu ambacho kilikuwa kinaninyima raha ni kuwa mbali na familia yangu. Kwa hiyo moja ya sehemu yoyote nilikuwa nikienda naulizwa familia yangu, alafu mimi niko mbali nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanitoa kwenye maswali actually, ukiniuliza "Eh bana, vipi ndugu zako?" Na mimi naona sipo nao karibu, inakuwa inanitoa, lakini Mungu naye wa Huseni ndo wa Asumani amefanya miujiza na naamini mambo yote na dua zenu wale ambao mliendelea kuomba na kuweza kusisitiza kuniona tena pale nimerudi mjengoni. Naamini mambo yamejipa na Mungu akulipeni heri wale ambao mlipambana na kuweza kunifaitia, ila katika vitu ambavyo vilikuwa vinanitoa na kunifanya mimi nisiwe na mood actually ni kuulizwa swali la kuhusiana na kule nilipokuwa zamani, alafu nakosa majibu kamili ya kuwapa, kwa sababu ukizingatia mpaka nimefika hapa, wale pia ndo wamesababisha.
Walisababisha wakakujenga na QBoy mswashiku akiwa QBoy msafi ambayo tunamjua leo. Si, tayari sasa QBoy umesharudi kwenye ile familia ambayo ilikuwa wakikuuliza maswali unakosa ya kujibu. QBoy, vipi ulijisikiaje mwisho wa siku Diamond wakakubali QBoy hawezi kuonekana kwenye ile familia tena upya? Kiukweli QBoy amejifeel vipi?
Kiukweli unajua uzuri au kitu kizuri ni unachokifanya hakijifichi. Naamini ukimzungumzia QBoy unapata access ya vitu vingi sana, unapata vitu vingi, unapata kujua vitu vingi na unapata kujifunza pia. So wakati ile announcement imetoka, naamini hata Instagram yangu ilikuwa na DM, ilikuwa na comment nyingi kuliko hata followers niliokuwa nao. Ni moja ya kuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wanapendelea au wanapenda wanione mimi nikiwa upande ule ambao nilokuwa zamani. Kwa hiyo ni moja ya watu walikuwa wanapenda kuniona na watu walikuwa wanapenda kazi yangu niweze kuiwakilisha kama nilivyokuwa naiwakilisha zamani. Kwa hiyo mimi nitoe tu shukrani kwa wale ambao, narudia tena, kwa wale ambao walipambana dua zao na maombi yao, na wale viongozi pia waliona wanipe pia nafasi ya pili, ukizingatia umuhimu wa sehemu unaujuaga ukishatoka, alafu na ukaona kumbe hao watu ni muhimu sana kwangu.
Ndio.
Yes. Collab ambazo ulizifanya, ngoma ambazo ulizifanya baada ya QBoy kutoka kwenye familia ya WCB. Hivi umerudi, je, QBoy tutaendelea kumuona akitunga ngoma, akipiga ngoma, akipiga video ama vipi atarudi kwa zile kazi ambazo alikuwa anazifanya hapo awali?
Naamini kufanya hivyo vitu vyote vinawezekana, lakini unajua unapojiunga na watu ambao wanajua sana kuliko wewe, kwa hiyo inabidi uende na process zao, uende na ratiba zao. Huenda naweza nisifanye ulichoniuliza, nikafanya zaidi ya ulichokuwa ukufikiria. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipo mbele, inawezekana sio vile vitu ambavyo vipo kwenye akili na macho ya watu wanapokuwa wanajifikiria. Naamini kuna vitu vingi sana. WCB ni timu ambayo ina plani nyingi sana. Wewe unaweza kufikiria anatokea mlangoni, sisi tukatokea dirishani. Kwa hiyo ni vitu vingi, alafu naamini watu wategemee tu vitu vizuri baada ya kuniona mimi pale.
Yes. Hicho tutarudi kwa wale ambao walikuwa tunaweza kuwafikiria kuwa yale ni yale machozi ambayo QBoy alitoa hapo awali akalia kutokana na kuwa hayupo tena WCB. Ni yale machozi ambayo alisababisha QBoy akaweza kumrudisha.
Hapana. Yaani naamini wao umuhimu wangu wanaujua, pia wao ni binadamu na ukizingatia wale ni wazazi. Yaani ukizungumzia mzazi ni mtu ambaye hapendi, anajua mwanaye anaweza kukosea, lakini hapendi kumuona mwanaye akiwa kwenye mazingira, japo anajua umemkosea mara ngapi zaidi ya ulichokifanya. Kwa hiyo wale ni wazazi na wamependa kuniona nimerudi katika familia. Naamini wale wanajua zaidi kuliko watu wa nje wanavyofikiria. Ni hivyo.
Yes. Ulipiga ngoma Mgacherere ambayo ilimshirikisha Sat B, mwisho wa siku akapiga Mgacherere ile chorus Rayvanny akaichukua. Wewe ukijaribu kusikia zile ngoma mbili, ni wapi alitendea haki chorus? Kati ya Sat B na Rayvanny.
Naamini ukimzungumzia Sat B haliwezi kutokea jina la Rayvanny. Ukimzungumzia Rayvanny hawezi kutokea jina la Sat B. Kwa hiyo kila mtu aliplay party sawa na jina lake linavyoenda. Kama ukizungumzia Rayvanny huwezi kusikia kitu kina sound kama Sat B. Kwa hiyo kila moment ambayo nilofanya kwa muda wake ndiyo moment ya msanii aliperform kadiri ya uwezo wake. Naweza kusema Sat B aliplay part nzuri, alifanya vizuri na naamini alifanya kwa moyo msafi kwa sababu kipindi hicho tunafanya tulikuwa mimi, Black G, Sly na Sat B. Tulikuwa kama sio Saga, sijui kunaitwa Karera Beach, sijui sehemu moja hivi. So Sat B aliifanya kwa moyo mmoja na aliua, actually aliua. So naamini njia alizozifanya ndo njia Rayvanny amepita. Kwa hiyo alifanya kitu kikubwa, aliwakilisha pia ufundi ambao aloufanya Rayvanny. Angekuwa ni akufanya kitu kizuri Sat B, Rayvanny angekataa kwa sababu angesema hizi njia mimi siwezi kupita kwa sababu ni njia zilikuwa zipo low, zipo chini sana. Lakini Rayvanny ni moja ya kuonyesha kwamba alichokifanya Sat B ni kikubwa mpaka msanii mwingine aliappreciate kufanya kile alichokifanya yeye. Kwa hiyo wote tu niwape pongezi na naamini katika kusapotiana mziki wetu utafika pia.
Yes. QBoy Msafi ambayo ile miaka ulikuwa ukiangalia mambo ya style na nini na nini kwenye timu ya WCB. Kitu gani ambacho hivi karibuni utakuja kubadili kwa hicho kipengele ambacho QBoy leo amemrudisha Emo, kipi ambacho unaona dai hiki miaka hiyo alikuwa anakifanya hivi, lakini mimi kama QBoy nitarudi afu nibadili nifanye hivi ili tuweze kupandisha tena kipengele ambacho nitakuwa nikirudi Emo?
Naamini kila siku bana watu wanasema maongezi yanakuaga yanaleta fitna. Watazame mwaka tu ulivyogeuka, kuna 2020. Kwa hiyo mwaka unavyogeuka 2020, basi wategemee miujiza, maajabu. Yaani naweza kusema sitaki niongee, nataka kazi iongee. Hiyo ndo kauli yangu tu mbio, naweza kuambia hivyo.
Je, okay, tuongelee kidogo mambo ya Kigoma baada ya kutoka kwenye show Uvira Congo. QBoy ataweza kuonekana for the first time akiwa na team nzima ya WCB. Hichi unakizungumziaje wale ambao walikuwa na pupa ya kuona ukijiunga tena na hiyo timu, unaweza kuambia nini?
Wanajua bala langu uzuri wanalijua. Yaani sio mtu wa pupa. Mi najipangaga alafu nafanya kitu ambacho kimeenda shule. Yaani najifanya, yani natumiaga Natumiaga akili nyingi sana kwa kile nachokifanya. Kwa hiyo watu walivyokuwa wanategemea kwamba kumwona QBoy waamini wataona miujiza. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa miujiza kama nilivyosema awali ni 2020. Kwa hiyo hizo 2020 watu wa expect vitu vingi. Nisiwi mtu wa kupenda kuongea kwa sababu wanasema maneno ya kuongea sana ni ya wale kinasidiria, ni ya wanawake.
Wanawake.
So mi nisiwi mtu wa kuongea, naamini miujiza nitakayoifanya watu wakae tu wataona vingi mwaka huu.
Platform Show.
Platform Show.
Yes, this is a platform show on the MIC. Mko na Egexo, the real special boy from FAP. Upande wa pili niko na QBoy msafi kama vile mnasikia mengi kutoka kwake, ujio wake tena upya ndani ya timu ya WCB. Kuna swali moja ambao wengi wanapenda kujiuliza na mwisho siku wa wapenzi wa platform hawajapata majibu. QBoy, zile ngoma zako ambazo tunaziona unazipiga nini na nini, QBoy mwenyewe anajiandikia na kutunga melody, inakuwaje?
Kiukweli mi huwa natumiaga 80%. Yani 80 huwa napambana mwenyewe, 20 kama unavyojua mziki hauna mwenyewe. Na anayefanyaga kitu kizuri ni anayewashirikisha watu ambao walomtangulia, watu wanaojua na watu wanaosikia. Kwa hiyo napambanaga mi niishie nile urefu wa kamba yangu, alafu pia kwenye wale ambao wanaweza kunisaidia wanakuja baadaye. Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kusema na play party mia mia eti ni mimi, hapana. Najitahidi kufanya mimi kama mimi, namshirikisha producer, watu wangu wa karibu, wasanii wenzangu ambao ni watu wangu wa karibu. Naamini katika hilo hata waliofanikiwa pia zaidi yangu walitumia hiyo protocol, yani ni njia ambayo iliwapelekea kufanikiwa na kufanya ngoma kali, kwa sababu tatizo sio kufanya ngoma, kufanya ngoma kali.
Kali.
Yani kuna ngoma alafu kuna ngoma kali.
Kuna ngoma kali.
Kwa hiyo ukitaka kufanya ngoma, we fanya wewe kama wewe, fanya nyimbo utajijua mwenyewe unavyotaka, toa. Ukitaka kufanya ngoma kali, washirikishe watu ambao wanaujua mziki, watu wanaosikia mziki, wale ambao wanakushinda upeo watakusaidia, afu utapata ngoma kali.
Kali. Yes. Kwa hizo ngoma ambazo zote ushazitunga na ukaziachia, kuna ngoma ambayo ushawahi kuandikiwa, kutungiwa melody na nini?
Ngoma ambayo nishawahi kuandikiwa na hiyo alinipaga mwanangu, alinipaga Harmonize hiyo. Inaitwa Kamoyo.
Kamoyo.
Kamoyo ile ni ngoma alinipaga Harmonize kitambo sana.
Hakuna mwingine msanii ambaye ashawahi kutungia ngoma, maneno na vile vile melody akakupatia QBoy chana hii?
Hapana, sidhani. Ni wale tu wasanii ambao labda tufanya collab, kila mtu analeta idea yake, tunakutana na mimi na vitu kama hizo. Kwa hiyo yeye anakuwa ana play upande wa yeye alipokuwa anataka aweke kipande. Kwa hiyo ni masuala ya kusaidiana na kushirikiana kimoja, ndio.
Mwisho wa siku mkaunga kitu kikawa kimoja. Yes. Watu gani ambao leo QBoy alipofika hapa kwenye mambo yake ya muziki, mambo yake ya style na nini, watu gani ambao QBoy leo anawashukuru sana?
Mi siwezi kuacha kumshukuru Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja wa watu ambao aliniintroduce kwenye industry, akaniintroduce kwa watu, na mpaka leo vitu vingi navifanya, mpaka leo naenda Kongo ni kwa sababu ya moja ya introduction yake pia. Pili, nawashukuru viongozi wale ambao ni wake wa Diamond kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanajaribu kuniweka kwenye maadili na mazingira ya mimi kuweza kuwa brand na niweze kuwa juu. Tatu, ni washukuru wale maproducer ambao wamenipa nafasi pia ya kuweza kuingiza kipaji changu kwa hali na mali, yani kwa situation ambayo labda nilikuwa sina tano, sina kumi, wao wakanielewa na wakaweza kunipa fursa. Nne, ni wale ambao kila siku wananifikiria mi kwangu kuwa mazuri, niweze kufanya vitu vizuri. Tano, ni mashabiki ambao wanapokea ngoma zangu na kuweza kunishauri pia. Sita, saba ni wale wote wanaonitakia mazuri. Nane, mtu wa kwanza ambaye atataka kuniona mimi nimekaa sehemu nzuri na nikakosea akaja kunikosoa, inanitengenezea mi kurudisha support kwake. Ila moja ya vitu ambavyo navyoamini, mimi kama mimi QBoy lazima nirudishe shukrani kwa watu wote ambao tunaishi nao, kwa sababu bila wao mi siwezi kuwa lolote.
Yes. QBoy leo Burundi, msanii gani tukiachana na Sat B ambaye uliocheza naye collab ya Mugacherere, msanii gani ambaye leo unahitaji ama unajihisi unaweza kufanya naye collab?
Wapo wengi watu wanafanya vizuri. Mimi naamini Burundi wanafanya vizuri. Ukiachana na Fizzo ambaye ndo yeye ndo unajua bendera ya Burundi anaipeleka Fizzo. Lakini wapo wasanii, wapo kina Mr Champagne, yupo Lolilo, yupo, sorry kidogo. Yupo Lolilo, Mr Champagne, yupo DJ Pro. Wapo wasanii kibao ambao wanafanya vizuri. Sat B pia anafanya vizuri. Naamini Burundi wana wasanii wazuri. Wana wasanii wazuri, ni kiasi tu cha kuongeza juhudi, kwa sababu mziki kitu ambacho wao hawakijui wasanii wa Burundi. Unapotoa ngoma kali usikae nyumbani na kuridhika. Jua kwamba unapotoa ngoma kali unadaiwa ngoma kali zaidi ya ile uliyoifanya. Kwa hiyo unapokaa nyumbani na kuridhika, anakuja mtu ambaye from nowhere ambaye anapambana kupitia njia ya haso zako ulizozifanya, anatengeneza ngoma kali afu wanamjua, wanamuona yeye, wanakuacha wewe. So ni swala la yeye kukaa na kuweza, msanii yeyote ambaye anataka kufanikiwa asiridhiki na anachokipata, aendelee kupambana kwa sababu huu mziki huu unahitaji juhudi, hauhitaji kusherekea au kulewa sifa.
Yes, neno la mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki wa QBoy vile vile ambao wanatarajia kuona Uvira, wanatarajia kuona Kigoma, QBoy Msafi, yeye kama yeye anaweza kuambia nini?
Mimi naweza tu kuambia kwamba waendelee kutoa support na wanajua vitu vingi tunakosea, ila wasisahau kama sisi ni binadamu. Yaani ni binadamu, tunafanya, tunakosea, tunaishi kama wao, ukiachana na sanaa tuliokuwa nayo. Waweze kuleta ushauri wao kwetu sisi, kama hawawezi wawaagize watu ambao wanaweza kuwa watu wetu wa karibu, kwa sababu kupitia njia ya ushauri wao pia unatusaidia tukijisahau. Kwa hiyo mi nawapenda sana, waendelee kunisupport, na kitu tu kimoja ambacho niwaambie, cheo walichonipa cha kutokuwaangusha sitoweza kuwaangusha. Hivi sasa ndo nimeongeza 4G, yani nakuja na 2020.
2020 hii ilikuwa platform show, tulikuwa pamoja na QBoy Msafi ambaye alihakikisha na unakupatia update zote. Ilikuwa ni Eggy Exot, the real special boy from FAP. Behind the camera ilikuwa ni Mreno alihakikisha unapata video kali. Ilikuwa pamoja na QBoy Msafi ambaye ulisikia maneno mengi kutoka kwake. Wale ambao walikuwa wanamtarajia kumuona Uvira, QBoy anakuja vile vile na Kigoma ambaye ataonekana upya pamoja na timu yake nzima ya WCB. Langu jina ni Eggy Exot, tukutane vipindi vifuatavyo vya Platform Show.
Hala Chuboy.
Platform Show.
Platform Show.